Lakini hali ya uhitaji iko kubwa ukilinganisha na upatikanaji, kwa sababu tuko karibu na highway ya Morogoro, tunahudumia wagonjwa wengi wa dharura, tunapata dharura nyingi za wamama wajawazito kwa sababu sisi ni hospitali ya rufaa. Bado tunatupokea wagonjwa wengi wanaohitaji damu kulinganisha na mahitaji ambayo tunayo, na ndio maana tunashiriki kwenye kambi zozote na tuna uhusiano na mashirika mengi ili yatusaidie kuweza kukusanya damu ili kuweza angalau kupunguza ule upungufu wa uhitaji. Bado mwitikio uko chini kwa sababu jamii bado ina imani potofu kuhusiana na swala zima la uchangiaji damu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu hasa tukitumia siku maalumu kama siku ya mchangiaji damu duniani kama ya leo, kuelezea jamii kwamba kutoa damu ni jambo la kishuhuda, ni jambo la kiimani, ni jambo la kutia nguvu na halina shida yoyote. Na mtu akichangia damu anaimarisha pia afya yake, lakini ile damu inatumika kwenda kuokoa maisha ya binadamu wengine.
Tunashukuru sana hizi damu zinaweza zikatusaidia kwa kipindi kirefu kulingana na mahitaji. Hospitali yetu iko highway, kwa maana ajali nyingi zinazotokea barabarani wagonjwa wanaletwa hapa. Kwa hiyo zikatusaidia kwa muda mrefu kidogo kabla muda wake wa kuexpire. Lakini pia sio wa ajali tu, wazazi pamoja na watoto wadogo wengi wao waga wana uhitaji sana wa damu. Kwa hiyo pia zinaweza zikasaidia katika hilo. Pamoja na watoto wadogo wenye magonjwa sickle cell, pia hata watu wazima pia ambao damu huwa inatusaidia sana. Damu inatakiwa ikae siku 35. Baada ya hapo damu hiyo inakuwa ime-expire, inabidi imwagwe. Lakini hatuwezi kuruhusu kumwaga damu kwa sababu tunatoa damu kwa watu ambao wanajitoa. Kwa hiyo kabla ikifika siku 15, kama mahitaji ya hospitali ni machache, tunajaribu kuwasiliana na taasisi zilizopo ndani ya mkoa wetu na hospitali za mikoa ambazo ziko Dar kama Amana, Temeke, Mwananyamala. Huwa tunajitahidi kushare damu pamoja na Mloganzila. Sio hivyo tu, lakini pia huwa tuna tabia kuazimana damu pale ambapo damu zinakuwa hazipo.
Kwa siku hapa tunatumia damu 10 mpaka 12. Yaani kwa mwezi tunakuwa na mahitaji ya damu kama 300 mpaka 400 hivi kwa mwezi mmoja. Lakini mwitikio bado tunaendelea kuhamasisha jamii. Bado kwa mkoa wetu wa Pwani bado kuna imani nyingi, lakini tunajitahidi kutoa elimu ya kutosha na tunahakikisha inamfikia kila mtu. Kwa hiyo ndo tunaendelea kupata miamko, lakini zaidi tunapata kwenye mashule, tunakimbilia kwenye kambi za jeshi, tunakimbilia kwenye makanisa, misikitini, ndizo sehemu, masokoni kidogo tunapata huko damu. Nafikiri kwa sasa kwa sababu tunazunguka kila siku kila eneo, kwa mfano kwa mkoa wetu, imani potofu bado zipo kidogo, sio sana. Tunajitahidi. Kuna mwingine anaona kwamba nikichangia damu anasema nitaishiwa nguvu za kiume, lakini sio kweli, haihusiani kabisa. Yaani kuchangia damu ni zoezi salama ambalo unakuwa na afya, hakuna shida yoyote ambayo anaweza kupata mchangiaji.
Sikia vizuri pia kuchangia damu kwa sababu unajua kwa kweli watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu, hasa wanawake na watoto. Kwa hiyo nimejisikia vizuri. Kwa kweli nawashauri waweze kuanza kuweza kupata elimu kwanza ya kuweza kuchangia damu, kwa sababu unaposikia kuchangia damu kama hujapata elimu ni vigumu sana kuweza kuhamasika na kuja kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo kwanza ninatoa wito kwa sisi ambao tuna elimu kuhusu utoaji wa damu, tukatoe elimu kule kwenye jamii, kwa sababu watu wanaogopa, hawajui kuchangia damu hivi unakuwaje. Ukichangia damu, yani hawaelewi kwamba uchangiaji wa damu ni kitu ambacho ni chepesi na kinawezekana. Kwa hiyo watu wapate kwanza elimu ya kutosha. Wakishapata elimu ya kutosha sasa naamini watu wataweza kuhamasika kuchangia damu.
Umuhimu wa kuchangia damu ya kwanza inaokoa maisha, hasa kwa wakina mama wanaojifungua, unakuta wengine wanapoteza watoto wao kwa kukosa damu, na wengine unakuta ni wagonjwa wamepata ajali. Kwa hiyo unapopata kuchangia damu unasaidia kuokoa maisha yao. Nimeamua kuchangia damu kwa sababu nimepata hamasa ya kuchangia damu, na ukichangia damu unaokoa maisha. Kwa hiyo nimepata hamasa ya kuchangia damu na hii ni mara yangu ya pili kuchangia damu. Kwa hiyo pia nawahamasisha wanafunzi wenzangu kuchangia damu, ni jambo zuri.